Jaribio la kumkamata rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol limeshindikana baada ya mzozo mkali. Wachunguzi wa Korea Kusini walikuwa na mpango wa kuhakikisha wanamkamata Yoon Suk Yeol aliyekuwa rais wa taifa hilo, lakini wamesitisha jaribio hilo na ni baada ya mvutano mkali wa saa 6 na timu ya usalama nje ya nyumba yake. Tumebaini kwamba kukamatwa hakuwezekani, ilisema ofisi ya upelelezi ya ufisadi CIO, ambayo imekuwa ikichunguza tamko la amri ya sheria la kijeshi la muda mfupi lililotolewa na Yoon. Hatua zinazofuata zitaamuliwa baada ya kutathminiwa upya, CIO ilisema, na kuongeza kuwa kukataa kutekeleza mchakato wa kisheria kwa Yoon kunasikitisha sana. Wafuasi wa Yoon ambao wamepiga kambi mbele ya makao ya rais kwa siku kadhaa walishangilia kwa wimbo na densi, huku hatua za kusitisha kukamatwa kwake zikitangazwa. Tumeshinda, tumeshinda, waliimba. CIO ilisema kuwa wasiwasi juu ya usalama wa timu ya uwanjani ni sababu nyingine katika uamuzi wao wa kusitisha jaribio la kumkamata. Wachunguzi wana hadi Januari 6 kumkamata Yoon kabla ya hati ya sasa kuisha. Wanaweza hata hivyo kutuma maombi ya hati mpya na kujaribu kumweka kizuizini tena. Tangu asubuhi na mapema, makumi ya magari ya polisi yalijipanga barabarani nje ya makazi ya Yoon katikati mwa mji wa Seoul. CIO ilisema kuwa wasiwasi juu ya usalama wa timu ni sababu nyingine katika uamuzi wao wa kusitisha jaribio la kumkamata Yoon. Wachunguzi wana hadi Januari 6 katika kuhakikisha wanamtia mbaroni bwana Yoon, lakini pia watahakikisha hilo linafanyika kwa uwazi na kwa namna ya kipekee. Hata hivyo, katika kipindi ambacho nchi ya Korea Kusini imeingia katika mvurugano wa kisiasa ni baada ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Yoon Suk Yeol kutaka nchi hiyo iongozwe kijeshi, jambo ambalo lilisababisha bunge la nchi hiyo kupiga kura ya kutokuwa na imani naye na hatimaye kumng'oa madarakani. Na wiki iliyopita kabla ya mwaka 2025, makamu wake wa rais aliyekuwa akiongoza taifa hilo naye pia akapigiwa kura ya kutokuwa na imani naye, naye pia akaondolewa mamlakani. Basi tuendelee kufuatilia ni nini kitaendelea huko Korea ya Kaskazini. Mimi ni Adamu Hussein, ni kusihi tu mtazamaji uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.